Yeah, kama ilivyo ada, habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Karibu sana, ni Kiswahili TV tunatokea Arusha mjini. Jina langu mimi naitwa Deco B. Nipo na Chugamaican Queen. Unajua ni nani? Penzi zetu tukapiga naye story. Mambo
Yo fresh na waje.
kama kawa harakati.
Yani mingi sana.
Huenda kuna shabiki yako anakutazama leo kwa mara ya kwanza, hakufahamu, angependa kujua jina lako. Unajulikana kwa jina gani katika sanaa?
Okay, najulikana kama BQ Black Queen, the only one Chugamaican Queen. Yeah man.
Black Queen. Katika industry ambayo upo, wewe unafanya mziki wa kurap au mziki wa kuimba?
Yeah, mimi nachana.
Unachana hip hop?
Yeah man. Yeah. Kama kawa, kama dawa.
Zile salamu za wana hip hop zinajulikana, imekaje?
Yeah, zinajulikana, unajua leo nimepoa kidogo.
Hebu tuenzetu kidogo.
Okay, yo, wananiita Jackie aka Black Queen, top of the game, wananiogopa ma king. Hip hop sindano, bongo flavor, piga pin kama noma na iwe noma, bidada niko makenika kama na waboa, hey, nendeni polisi chizi nishapewa fimbo sasa natembeza stiki. Kufika hapa so kazi rahisi, ona napindua meza sungura na mlafisi swali tuma wantulizo kakutwa wametulia, natangaza mechi fujui kushambulia. Mwanzo simlicheka leo mbona ndo mtalia, nyie ndo mlitaka kiti nimesimama njoka lia mwendo wa mateka komo chini finger juu, top of the game and this is how we do. Kitakumua nyani anzia chini kuja juu, hii ndo Kiswahili TV and this is how we do.
Hatari sana.
Oh yeah.
Mistari yako unazingatia nini kuhakikisha unapata lyrics kali?
Mimi nazingatia content, nazingatia watu ambao nawapelekea na watakao nisikiliza. That's why nimebase sana kwenye Kiswahili na street sana sana.
Jina lako la aka Chugamaican Queen. Kuna binti mwingine hapa mjini ndio wa kwanza kujiita Chugamaican Queen. Lakini sasa hivi naona unaichukua crown.
Yeah.
Utaweza?
So nitaweza, nishaweza na nadhani muda wake utakuwa kama umeisha, tuseme hivyo. It is my time. Yeah, man, mimi ndo Chugamaican Queen kwa sasa hivi.
Nilifanya exclusive na Fidovato lakini pia Dava hapa hapa studio. Wakaniambia kuna binti anakuja ambaye ni fire anaitwa Black Queen. Wamekupa credit sana. Credit waliokupa ni kubwa sana. Mipango gani umeiweka kuhakikisha kuwa basi hauwaangushi?
Mipango kiukweli ni mingi kwa sababu unajua tuwezi tukairopoka. Usije ukajikuta unajua uni ni wengi, alafu sio kila mtu anafurahia mafanikio yako. Kwa hiyo wale ni mabro ambao kwanza wana respect kubwa Tanzania nzima, watu wana respect sana. Alafu ukiona bro kama wale wamekuzungumzia, it means kuna kitu. So watu tu stay tuned, maana ni tunaanza ni kuanzia sasa hivi. So kama eti kitu sio cha kusubiri, hapana, kuanzia sasa hivi yani ni moto.
Moja ya kitu ambacho walikuwa wanakiongelea unacho ni good performance kwenye stage. Unazingatia vitu gani au kitu gani kinahitajika kwa msanii kwenye stage ili aweze kufanya vizuri?
Kwanza kabisa unaangalia audience ambayo inakusikiliza. Ukishajua watu gani wanakusikiliza pale ni msanii unaweza ukaswitch. So mfano unaweza kukuta let's say stage ni watu ambao let's say ni yani ni hatusemi kwa ubaya ila wahuni mfano. Huwezi enda kwa wahuni uko unaimba kama una perform choir. So lazima ina vibe. Mimi ni mtu wa vibe sana. That's why mimi ndo yani mimi stage performance ndo kitu kimeniintroduce kwa watu in short niseme hivyo. Na ndo imefanya mpaka hata nikamiti na watu tofauti tofauti ni stage performance. Kwa hiyo mimi nazingatiaga vitu vingi sana. Siwezi nikavisema sababu ni siri afu wakishajua watakopi.
Kwenye stage ili uwe na vibe huwaga unatumiaga nini kwanza ili ukipanda vibe linakuwa kama lote?
Mimi kwanza waga nasali. Nasali basi natosha.
Hautumii chochote, kusmoke sigara kidogo nini?
Na ni vitu ambavyo toka nizaliwe sijawahi kuvitumia na sitajaribu.
Watu wengi wakiona mtu anafanya hip hop wengine wanachukulia huenda labda ni muuni, unaona vitu kama hivyo. Kwa upande wako ushakutanaga na kitu kama hicho?
Sana sana zaidi ya sana. Hadi wengine unakuta way back mzazi anamwambia na binti yake usikae na fulani anafanya hip hop muuni. Lakini sasa hivi unaona binti zake umeona mwenzako alipofika. Kwa kuwa mwenzako. Kwa hiyo hip hop sio uhuni, na hiyo kitu ambacho tunakuja kukiprove. Sio uhuni, ni muziki ambao anaweza kufanya mtu yoyote muda wowote na akaelimisha, sababu hip hop ni elimu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaongea so, kwa sababu unajua hip hop ni muziki ambao kwa muda mfupi unaweza kuongea vitu vingi. Kwa hiyo mimi sasa nataka nibadilishe hiyo, kwa muda mfupi naongea vitu ambavyo ni vingi na vina make sense.
Home unaishi na family?
Yes.
Mfano unapoenda kwenye matamasha usiku inakuwaje, wanakuruhusu?
Yeah, wanaruhusu Hata nikichelewa kurudi wananifungulia geti, hiyo ndio support kubwa sana ambao nashukuru. Kwa hiyo nikifika tu nikipiga simu moja nakuta geti ishafunguliwa, mimi naingia tu moja kwa moja.
Mdingi hamna zile, wewe mtoto wewe, siku hizi hatukusomi.
Yeah, hiyo ipo. Lakini dingi sio kama dingi yangu mimi akijaga ni muda mfupi anaondoka, siishi naye. Yeah.
Muda mwingi unachili na maza eh?
Na sisters basi.
Okay.
Yeah, kwa wale ndo naweza nikasema ma gatekeeper wangu. Yeah.
Hatari sana. Tunasubiria ngoma yako ya Ara. Watu wengi wametega sana sikio kusikia hiyo Ara inayoongelewa huko mitaani, kitu gani kinakuja? Niambie kuhusiana na hii ngoma.
Okay, hii ngoma tumeongelea kuhusu Arachuga, vitu gani ambavyo viko Arachuga, na hiyo ngoma tumefocus sana kwenye, unajua kuna watu ambao wako nje ya Arusha wanaisikia Arusha kwa sifa nyingi. Lesa akiona yule mtu amevaa sijui manguo makubwa nini, anajua Arachuga ndio iko hivi, kumbe wauni sijui nini, lakini hakuna kitu kama hicho. That's why mimi hata nakumbuka hata nikiwa sehemu nyingine na Arusha tofauti, mtu anakuambia umetoka Arusha afu una rap, basi unatumia kitu fulani, lakini sisi kwenye Ara tumeongelea. That's why kwenye lyrics zangu nyingi sana utasikia tumeongelea ni Arachuga kwamba wauni sasa hivi wameacha kukaba nini nini, wadada wadangi sijui na nini. Fido na yeye katisha kinoma noma, na yeye ameongelea sana, na tumeweka nini wanasiita hizo majamaa wanaongea Kiarusha, ila wanaongea vitu ambavyo vina make sense. So, ni ngoma kali sana.
Inaanza na audio au video?
Hii tunasema inakuja na video kabisa moja kwa moja. Sasa hatuna muda wa kufanya audio sisi, wa kurelease audio tu.
Kina nani mwachana kwenye hiyo ngoma?
Unajua mimi ngoma yangu yote mimi sihataki kuchanaga mtu. Yaani lazima tuchane, yani lazima tuachane. Yeah, hii ngoma pia ina prove how mimi ndo ni Chuga Maican Queen wa sasa hivi. So hao ambao wanajiita tu waache kidogo. Alafu wa appreciate Black Queen. Yeah.
Kwenye hii ngoma upo na Fidovato peke yako, kuna rapa mwingine?
Yeah, na Fido peke yake.
Okay, baada ya Ara huenda project gani itafuata na utafanya na nani?
Baada ya Ara inakuja project nyingi, nyingi nitakaa na Fido. Nyingi watu watanisikia mwenyewe, nyingi watu watanisikia na wasanii tofauti tofauti. Ila wakubwa pia na machali.
Aha, ndani ya Ara ni ngoma ya Black Queen ambayo soon inakuja. Lakini pia nakuambia amezungumza vitu kibao kuhusiana na Arusha, pia identity ambazo zimekuwa zipo, watu wanaona Arusha kama vile ni sehemu fulani ambayo inakuwa na mieisho kibao, lakini wamenyoosha kinoma noma. Aniambie ndani ya Ara, Arachuga, wanasemaga mademu wa Arachuga ni wagumu sana yani.
Yeah, hiyo kitu bana, hiyo kitu mimi naweza kusema sio kweli.
Hauna mahusiano?
Ah, mimi sinaga.
Hauko single?
Sinaga.
Hauko single?
Ah, niko na Yesu.
Uko na Yesu.
Amen. Unajua yeah.
Sasa binti mrembo kama unakaaje single? Imekaaje hii? Au ni ule uadiko unakuwa mwingi labda?
Hapana, unajua
Maana nikicheki mimi sikuoni kama una uadiko wote.
yeah, ila watu wengi wanasema kwa sababu ya hip hop sio kwa no, mimi sio mgumu na sijui kufikiriaga kuwa mgumu, na mahusiano sina na sitegemei pia kuwa nayo, sababu na sasa hivi huu ndo muda wangu wa mimi kufocus, muda wangu wa mimi kuinvest, kujua kwamba kesho Black Queen wa miaka kuja kufikia miaka 30 nitakuwa wapi. So zanga na muda wa mahusiano kwa sasa hivi, ila mbeleni huko yeah, Waislamu wanasema inshallah sio yeah.
Inshallah.
Yeah, man.
Ulishakuwa kwenye mahusiano kabla?
Ah, sijawahi.
Hujawahi kabisa?
Ah, sijawahi. Alafu mimi siogopi mtu hizo vitu. Na ukiniletea hizo mambo mimi ni mbaya, yani nitakuchafua.
Kwa hiyo demu fulani ambayo ni piru.
Ni piro hapo kwanza mimi kwanza yani
Haijaguswa kabisa.
hiyo utajua mwenyewe. Hiyo utajua mwenyewe.
Wanaume hawakusumbui marafiki wa kiume wasanii wengine unaokutana nao?
Wanaosumbua maybe ni ambao hawajai kukutana na mimi. Ndio wanaokutana na mimi wengi hawanisumbui kwa sababu wanajua attitude yangu ambayo nakuwaga nayo. Kwanza sio mtu wa kuongea na uwezo kunipata sehemu yote zaidi ya nyumbani au studio au kwenye event basi. So ndio maana wengi kwanza wanakuwa, sababu mimi sinaga story mbili. Sijui story nipige story na mtu wa muda ndo sinaga kabisa. Ndio maana wengi inakuwa ni gumu, yani anaingizaje? Wengi wanajaribu lakini naoneaga huruma sana maana ni haitatokea. Wanajaribu sana. Yeah, ndio hivyo unajua, na nikishakuona unakuja huko mimi nakukataa, it doesn't matter wewe ni nani. Nakukataa saa hiyo hiyo, yani ndo bye bye.
I say, we ni mmoja msichana ambaye watu wamejenga imani sana kwako, msanii wa kike ambaye huenda ukaja kufanya vizuri zaidi kuliko wengine. Ni kitu gani unaona Kwenye mziki wa Arusha kina miss, wewe unakuja na hiyo package ili uweze kukava zaidi.
Kwa upande wetu sisi kiukweli, na sio tu Arusha pia, yani kwa Tanzania nzima, kwa mimi nilivyoona, yani wadada wengi, that's why Black Queen amekuja, kuna namna ni mnaona mapokezi yangu makubwa, kwa sababu kwanza wadada wengi yani wanachana kidada. Unajua ukishaamua kuwa hip hop, kuwa hip hop. Alafu sasa mtu yani anaongelea kitu ambacho yani ni sema ni cha kawaida, kwa sababu ukisema Bongo Flava, Bongo Flava tunajua ni mapenzi, si ndivyo? Hip hop sisi tunatoa content ni nyingi sana. Sababu unakuta kuna mwingine kaonewa let's say na police. Wewe baada usiongee unaanza kulialia sijui mapenzi sijui nini na nini. Huo ni ushamba. Ongelea jamii, hip hop ni jamii. Yani hip hop in short ni jamii na inayokusikiliza. That's why show yoyote ya Black Queen unaoona ameshika tu mic watu wanaanza kupiga kelele. Nikitoa tu verse mbili watu wanapiga kelele kwa sababu gani? Naongea kitu ambacho ni real, na hapo ndo nimewapita wadada wengi. Afu wengi wanachana kizungu sana. Unajua kizungu kila mtu anaweza akachana. Mtu anaona kwamba okay, Nicki Minaj yule pale anamcopy, basi Nicki Minaj kila kitu. Hiyo inakuwa ni mbaya. Kwa sababu unakuta mtu anafanya tu humuelewi anafanya nini. Ndio mimi nakupa maverse makali na ninakuchana, afu mimi ni mbaya. Ndio maana wananiita Black Queen mbaya wewe. Yeah man.
Msanii gani wa bongo kwenye rap unaona ni mzuri wa msanii wa kike
Kwa bongo kwenye rap?
ambao unaweza ukaiga hata chochote kutoka kwake,
Kiukweli naweza kusema ni uongo, sijaona. Hata Afrika pia sijaona.
hata Rosary umuelewi?
Sijawahi kumuelewa pia. Kwa sababu yani mimi ni mtu yani at least ambaye naweza nikasema ni at least naweza hata nikamsikiza nyimbo yake nikapata kitu. Yani kiukubwa yani. Naweza nikasema Young M.A kidogo yule wa Marekani basi. Hao wengine wote mimi sijawahi kuelewaga na ndio maana sisikizage hata muziki yao.
Wa mbele mwingine,
Ni Young M.A peke yake.
Role model wako, una mtu ambaye anakuinspire katika mziki wako wa rap au ndio huyo huyo?
Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo. Mpaka leo, na huyo ndo alinifanya kwa sababu pia nilipenda content zake. Huyo ndo akanifanya mimi nitoke home nianze sasa ku hustle nini. Yeah.
Hujawahi kufanya mziki wa kuimba hata mara moja?
Jana nishafanya.
Aha, kwa sasa hivi umestiki kwenye hip hop.
Yeah, na mimi nakuwa Tanzania, yani sio Tanzania, inakuwa Afrika kwanza ijue Black Queen ni nani na anafanya nini. Kwa sababu sasa hivi nikisema nianze sasa kuchanganya, kumbuka kuna mtu akufahamu kabisa. Sasa anakusikia mara ya kwanza amekusikia umeimba, afu anaona ah, huyu sasa ndo kaimba nini? Siku nyingine akamsikia Black Queen, anaona anapotezea, lakini akisikia unachana, kesho kesho kutwa akasikia nyimbo yako hata kama umeimba, anaona ah, yule ni anachana lakini ameimba. Kajitahidi. Kwa hiyo watu waendelea kukusupport. Sasa hivi sidhani kama yani sita switch sana kwa sasa hivi, ila mbeleni huko Black Queen akishakuwa Black Queen mwenyewe ndo tutaanza sasa kuswitch mambo mengi.
Tunavyojua mziki ni safari, lazima uwekezaji unahitajika mkubwa. We kina nani wako nyuma yako kuhakikisha wanakusupport, wanakushika mkono, una management?
Management ndio hii ambao niko na Brother Fido ambao tumebagain, hatuna mwezi nadhani haujaisha bado. Yeah, ila way back nilikuwa nyuma nyuma hivi, ilikuwa tu ni support kutoka kwa watu wengi. Watu wengi sana. Yaani ni ile tu mtu anakusikia mahali, Black mimi na support hichi, mimi support hichi, mimi support hichi. Hivi hadi wa Kenya. Hadi Kenya. Kwa hiyo na appreciate, ila kwa sasa hivi ndo niko na kina Brother Fido, niko nao pale kama management yangu mpya kwa sasa hivi.
Aha, mbali na masuala ya music, unadili na vitu gani vingine?
Mbali na music mimi nimemaliza chuo. Nimemaliza mwaka huu hapa chuo. Kwa hiyo sijataka kuingilia mambo sana ya elimu kwa sababu muziki kuna kinamna fulani hivi maokoto yanakuwa yanazingatia, yanazingatika. Kwa hiyo ngaona ngoja nitulize boli, ila nilisomea mambo ya makahawa. Naonja kahawa, nalima na sijui nini, mambo yote ya kahawa. Mimi ni professional. Ila ngaona ngoja kwanza nitulie kidogo, kwanza nifanye muziki wangu sababu ni kitu ambacho pia napenda na naishi. Kwa hiyo ngaona ngoja nifanye muziki.
Katika kitu ambacho ulikisomea ni masuala ya kilimo, hapa tunaongelea agriculture. Nchi yetu imekuwa ina janga la njaa, vyakula kupanda bei sana, asilimia kubwa. Katika kusoma kwako, uligundua kitu gani tunaweza tukakifanya tukaweza kukava ili tatizo la njaa njaa, vitu kupanda bei kwa sababu ya kutokuwepo kwa vyakula vya kutosha? Katika elimu yako uligundua kitu gani wakikigusa hichi tutatatua hili tatizo?
Waguse kwenye elimu tu, kwa sababu mkulima hathaminiki kwenye nchi yetu. Mkulima ni mtu wa hali ya chini, alafu wakati huo ndo analisha taifa so sana. Kwa hiyo mtu akishasema huyu ni mkulima, kwa anafanya anakudevalue. Akishaona mashamba yako tu anaanza kukupa value, lakini Tanzania bado kuna ile yani sijui niseme ni nini, la elimu ishatolewa watu jinsi ya kumthamini mkulima. Alafu pia investment kubwa iwe kwenye kilimo. Tutakuja kuongea habari nyingine. Watu chakula itakuwa sio mchongo yani anza.
Kulingana na elimu yako sasa kwenye upande wa kilimo au agriculture, tunaweza tukakupa ka kitengo gani ukakafanyia vizuri, yani ukakasimamia kakakaa fresh?
Mimi kwenye management, yani ku make sure kwamba kitu fulani kimeenda fresh, hii dawa imepulizwa, hii wadudu nini. Mimi ni mbaya sana kwenye hayo mambo. I'm bad. Yani mimi ama mdudu simjua shambani. Simjui. Yani hadi mitego ya kiasili najua. Kwa hiyo wakinipa hicho kitengo pia ni fresh. Ila kitengo kingine mi ambapo nilisema after mziki wangu kukaa vizuri, kwenye elimu yangu kitu ambacho nitakifanya mimi ni nitakuwa international trader. Yes, naipeleka huko mambele. Hiyo ndio kitu ambacho nilifokasia sana na nikaipata, so namshukuru Mungu vyeti viko fresh. Naweza ngafanya.
Mfano kwenye kilimo cha kahawa miaka ya nyuma walikuwa wanazalisha sana, lakini hapa katikati kama walikuja kuswitch kidogo kuingia kwenye aina zingine za mazao, lakini ni zao ambalo yani linahitajika sana na soko lake ni kubwa. Wewe unaona kuna haja gani ya kuendelea kufocus zaidi kwenye kilimo cha kahawa ambacho ndo unakiongelea muda mwingi kwenye elimu yako?
Kwanza kahawa ni zao zuri, ila kuna zile ideologies na nini sijui wanaziita rumors, wanasema kunywa kahawa sijui unaenda mbio sijui na nini. Ndio maana Watanzania wengi kunywa kahawa sio mara nyingi, na ndio maana ukiona mtu ameenda kwenye restaurant akiagiza, ameagiza soda, kaagiza wine, kaagiza nini, wachache sana wanaagiza kahawa. Hiyo kwa sababu ya ile pia mindset, mtu anaona kwamba yani wanaona sio mchongo, ila kahawa ni zao zuri ambapo watu sasa ni sisi sasa kuinunua kwa wingi, kwa sababu kahawa, unajua kahawa ikishatolewa shambani, sisi ambao tunakuja kuonja, mwisho wa siku sasa sisi tunajua tunapanga bei, tunajua kwamba hii bana grade yake ni ndogo, hii nini. Sasa mkulima unajua anachoka, mtu ameinvest kwenye shamba millions of money, alafu at the end of the day tunajua mwambia hii kahawa yako bana grade yake ni ndogo, sio nini. Mwisho wa siku mtu anaachana nayo, na ndio maana wanaozalisha ni wachache, alafu ikishazalishwa sasa zile nzuri zinapelekwa nje, alafu zile za kawaida zinaachwa. Ndio maana watu wana yani imekuwa zao fulani la kawaida sana.
Wanasema kwenye ile cafe kuna kokeni pia ambayo kwenye mindset inaweza ikaleta shida. Vipi imekaaje hii?
Na hiyo hapana. Ila kahawa ina caffeine, lakini kahawa ni kinywaji ambacho ukinywa kwa mara ya kwanza mapigo ya moyo lazima iende mbio. Kuna reaction utaziona. Hiyo ni kwa mara ya kwanza, lakini ukishazoea kunywa kama mimi ni mtu ambaye nafikiria sana, nashika vitu sana kwa sababu ya kahawa. Kwa hiyo mzunguko pia wa damu unakuwa fresh. Alafu kinywa kahawa nyingi, kahawa zina nini zile, sijui zinaitwaje kitaalamu, wenyewe wanajua. Zikiingia kwenye damu kupata kansa ni itakuwa ni uongo, labda ulogwe. Kwa hiyo kahawa ni zao lina faida sana, ndio maana kama ushachunguza mzungu yoyote unapenda kahawa.
Wanasema kwenye ile pia ukinywa sana kahawa watu waga wapatagi usingizi. Hii imekaaje?
Hiyo ni kweli sababu ya caffeine.
Ni kwa nini?
Hiyo ni kweli sababu ya makafeini nini.
Sasa katika masuala ya afya hiyo si haijakaa fresh.
Hiyo imekaa fresh. Sababu hiyo hilo nzao la asili. So umekunywa vidonge, hiyo mfano una kazi za usiku, unakunywa zako.
Kiafya si wanasema at least ulale kuanzia masaa 8 mpaka 10.
Hata kama unataka kulala itakuwa usitumie sasa. Itakuwa utumie asubuhi. Jioni hivi labda ile umerefresh tu, unajua sasa mimi silali muda huu, fresh unatumia. Yaani ni kama tu bia. Wewe unakunywa bia unaenda kulala saa hiyo hiyo. Huwezi go. Hivyo nzo nzuri sana.
Aona kunywa bia gani?
Situmii pombe, situmii sigara, situmii weed. Only Jesus. Bas.
Hatari sana. Msanii ambaye niko naye anajulikana kama Black Queen. Anajulikana pia wanataka kumpa crown ya Chugamaikan Queen, na anakuambia hiyo crown lazima aonyeshe kuwa yeye ndio Chugamaikan Queen. Hii ni Kiswahili TV, pia usiache kusubscribe. Tunatokea Arusha mjini, makao makuu ya HOP. Black Queen. Tunaenda kumaliza maliza mtu wangu.
Yeah.
Mashabiki zako, neno lako unawaambia nini kwanza kuhusiana na hizi project zinazokuja?
Kwa hiyo, yani kwanza nikianza na project tu ya kwanza yenyewe. Hii project ya kwanza mpango wake ni itakalisha Arusha nzima, kaskazini nzima. Alafu project ya pili tunaua na Tanzania nzima. Kwa hiyo alafu ya tatu ndo Black Queen ndo ile pale yani. Kwa hiyo Tanzania nzima yani. Kwa hiyo kani mashabiki zangu wa stay to tune, wakae karibu na mimi muda wote, mitandao yangu ya kijamii mambo yanaenda kuchafuka.
Kumekuwa na romance, wasichana wengi wa kike Arusha, ushirikiano unakuwa ni sifuri. Hii ulivyoingia kwenye game umeliona limekaje hili?
Hiyo ni kweli, waoga.
Ni kwa nini inakuwa hivyo?
So wanaogopa.
Unaogopa nini?
Wanaogopa kushushwa.
Kwa nini?
Yaani unajua, yani wanachekesha kwa sababu mtu anajua kabisa Black Queen simwezi, bado anataka kubisha. Eti anataka kushindana na mimi na anajijua, ila si ngoja nimgaushie.
Kwa hiyo ni waache wenge afu support. Ndio maana wewe angalia upande wa kiume. Watu wanachana, wewe unajua huyu fulani ni mkali wangu, lakini yani ndo wanamshika, wanafanya mangoma na mangoma yanaenda. Lakini sasa sisi eti mtu akishaona Black Queen mkali, eti anaanza kumwekelea hivi, eti sio akipita mahali amsalimii sio nini, au mara anataka kumchana, sio hiyo inakuwa ni wenge. Ndio maana female rappers hawakui. Kuna female rapper wengi mtaani, lakini hebu imagine kwamba Black Queen eti sijui na kwanza ni ushamba. Changanyikana na wenzako, supportianeni. Game ya wanawake ikikua, kwanza deal ndio inakuwa nyingi, hata wawekezaji wanaona kumbe sababu wawekezaji wengi wapo, lakini hawainvest sana kwa wanawake kwa sababu wanaona hawana ushirikiano, sijui nini. Lakini tukiwa wengi, wawekezaji wanazidi kuwa ngam, hivyo maisha ndo yanaendaga hivyo. Kwa hiyo acha ushamba in short.
Fidovato ni mtu ambaye muda mwingi uko naye kama ulivyosema, sasa hivi mna players management, mnafanya kazi kwa pamoja, pia project inayokuja ya R uko naye. Ni mtu aina gani ule bro? Kuna baadhi ya watu wanasemaga yule jamaa mkorofi, yule jamaa bana anaweza kuchapa hata ngumi. Wewe umekaa naye sasa hivi mnafanya wote kazi pamoja. Unamzungumziaje?
Wewe ukipita na weed mbele ya polisi anafanya nini?
Lazima akushike.
Yes, kwa hiyo ni bro ambaye kwanza kabisa ana respect sana. Hajawahi kunivunjia heshima. Yani na ni bro ambaye anajiheshimu, ana heshima. Ila kwa hao wengine wanavyosema ni kwa sababu mi hata even yani amnaga mtu ambaye sio mkorofi. Mtu yoyote ukimfuata let's say kwa mawenge hujielewi, umemzingua, lazima akuletee shida mtu yoyote duniani. Ila so bro, yani ni bro tu ambaye yani yuko peace, kwanza ana support machizi, na angekuwa ni bro fulani hivi mambo mengi sio nini, hata mimi mwenyewe pia asinge support, lakini ni bro mwenye roho yake. Kwanza Mungu ambless sana milele yani. Na ndo Chuga Maikan King naweza ngasema of all the time. Yeah man, na Arusha. Na even ukimuona Black Queen sehemu yoyote umemuona Rambo, na ukimuona Rambo umemuona Black Queen. That is it man.
Hatari sana huyo ni Black Queen. Alikuwa anasema huyu demo anayekuja ni fire.
Hey.
Yaani ni fire.
Unajua watu wengi wanaonisikia juujuu, ya wanaona juujuu, ila waliokaa na mimi waliosikia hizo matrack huko studio. Mimi ni mtu ambaye kwanza sinaga muda kuandika, mwezi hata DX. Sitaka muda kuandika nyumbani. Mimi muda huo ngisikia beat na nadondoka na nadondoka nini tunasema, yani mistari ambayo inaeleweka. Ila wengine hawawezi, so wani appreciate tu, wanipe crown yangu.
Na anasema lazima nitamkuza, yani anasema lazima akukuze.
Yani tumejipanga haswa. Yani na yule Black shaongea kitu ameongea mzee. Si hatunaga mbili kwenye, yani hatunaga mbili. Yani sasa hivi watacheka.
Okay, tunamaliza maliza. Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa na malalamiko kuwa redio za hapa nyumbani hazisapoti mziki wenu. Zinapiga nyimbo nyingi za nje kuliko nyimbo zenu wasanii wa ndani. Tunaongelea mapiano pamoja na miziki mingine ya huko duniani. Kwa upande wako hili limekaaje wewe?
Hiyo ni fresh. Kwa sababu hiyo inadhihirisha jinsi gani ufanye kazi kubwa uwashawishi kupigia nyumba yako. Kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba mtu usimforce mtu akufanyie kitu. Ni sababu mnaweza kulalamika sawa, hii watapiga sawa, lakini hawatapiga ile kwa love. Na usipopiga kwa love ndio mwisho wa siku mtu anapiga ngoma tu mara moja eti ili tu usikie, hiyo ni mbaya. Acha mtu apige kitu kwa kujisikia mwenyewe, hiyo ndo nzuri. Fanya kazi, kwani mapiano zamani ilikuwepo, sasa iko. Wamefanya kazi na watu mwasikia na wanasapotiwa, kwa hiyo na sisi tufanye hivyo pia.
Na kuna wengine wanasema tayari wameshafanya kazi nzuri lakini zinabaniwa.
Kazi gani nzuri? Hamna kubaniwa, amaga mtu ambaye hata yani na ingekuwa kubaniwa, I swear to my God, hata Black Queen hata leo hata watu wasingemsikia. Ama mtu anaibana. Ama mtu anaibana. Fanya kazi nzuri, onyesha tofauti. Diamond ni mmoja, lakini kila watu ni hivi, kila mtu ni Diamond. Fanya kitu kizuri uone kama watu wa support. Watu wana support mbaya sana. Fanya kazi nzuri, invest, weka akili, fanya unachokielewa cha tofauti, utakuja uniambie.
Ungepata nafasi ya kufanya kolabo na watu wawili ukaambia uchague mmoja kati ya Diamond na Alikiba.
Diamond na Alikiba. Sichagui mtu.
Kwa nini?
Yeah, ndakuwa wao ndo wanichague mimi kwenye ngoma zao. Mimi sina muda wa kuchagua mtu ngoma yangu. Wao ndo wanaweka kwenye ngoma zao.
Zile ni brandi kubwa, umetokea nafasi, watu wanakusupport, wanakupush. Black Queen, hebu angalia watu wawili, mmoja yupi tukupeleke ukafanya naye kazi, utakataa?
Yeah, naweza nikakataa pia.
Kwa nini sasa?
Kama pia mipango haipo na sijajiandaa, siwezi nikafanya nao.
Hutaki umaarufu?
Umaarufu upo, mimi mpaka sasa hivi mbona ni maarufu. Umaarufu.
Unajiandaa na nini wakati tayari umeshapata sponsor?
Nikwambie kitu. Yaani siku zote mimi naambiaga watu be you, afu yani kuwa wewe afu jiamini, kwa sababu mimi ninachokiamini ni kwamba hata hao pia zamani walikuwa ni wadogo sana, lakini mbona wamefika pale? Walifanya collab gani na msanii mkubwa ambaye ikawafikisha pale? Hamna. Kwa walifanya hivyo mdogo mdogo mpaka wakafika pale. So Mimi kwa uwezo wa Mungu na njia yote mimi nitafika tu. So sio lazima eti nifanye sijui collab sijui na nani nikuze, hamnaga hiyo kitu. Mimi naamini kwenye ngoma kali, mimi naamini mimi ni mkali na nitafika wherever. Okay.
Ulishasikia msemo mmoja unasema Arusha bila visu inawezekana?
Yeah, sana. Nimeusikia sana.
Ulishasikia baadhi ya matukio watu wamechomwa visu Arusha, sio?
Na nimesikia.
Au msemo kwa upande wako unauongeleaje?
Ni msemo ambao kiukweli umekaa kwamba eti inatetea visu, si ndio? Imekaa kwa mfumo wa kutetea visu, lakini mimi naambia tu watu be humble, ishi vizuri na jamii.
Wanasema Arusha bila visu, wanasema Arusha bila visu inawezekana.
Inawezekana.
Yani uko katika mfumo wa kupinga, sio kutetea.
Ah, okay, yeah. Yeah, kwenye mfumo wa kupinga hapo ni really na inawezekana, ila inawezekana kwa jambo moja tu. Ishi vizuri na watu kwenye jamii. Ukishiishi vizuri na watu, hamna mtu ambaye eti atakufuata tu mwenyewe akuchome sijui kisu. Hamna. Ishi vizuri na watu, be humble. Mbona watu tunaishi hivyo? Kwa hiyo ishi tu vizuri na watu, usikorofishane na watu, mabifu bifu haya unaachana nayo. Alafu unaishi fresh. Ama mtu atakuchoma kisu, na mtu akuchoma kisu ni ile jealous. Ila sasa kila mahali watu wanachoma visu. Ushaenda Musoma wewe? Mimi ni Mkuria, ushaenda Musoma wewe? Sasa kule ndio sasa tupinge hizo vitu. Huku mimi sijaona. Yeah, ila ni ile tu inakuja mara moja moja, mbili mbili, tatu tatu, ila Tanzania nzima kitu ipo. Yeah, na tunaipinga, watu waache ulevi. Ulevi leo mpaka umchome mwenzako kisu ni mbaya. Tupendane sisi binadamu, everybody ataenda, lakini sasa usimharakishie mwenzako. Usijue vision yake, maono yake, familia inamtegemea nini kwa tupinge, kwa kupinga wenyewe sasa ndio hiyo. Kuishi tu vizuri na watu basi.
Wanasema mademu wa Kikuria uwaga, yani ukikaa naye usipompiga piga hata ngumi kidogo inakuwa hakuelewi yani.
Hata mimi yenyewe sio nipige ngumi sikuelewi.
Hii kwa nini inakuwa hivyo?
Yeah, yani ukinipiga unanipenda. Ukinipiga unanipenda. Kwa hiyo mwenyewe hata atakayekuja huko mambele huyo atakayekuja. Asiponipiga mimi namwacha. Yaani hiyo siku mwenyewe napenda kupigwa. Nipige. Oh. Mimi nani yako nipige.
Akufuafue kidogo nini?
Piga ngumi baba. Tena sasa sio ngumi, hata jiwe, hata kisu piga.
Hatari sana. Huyo ni Black Queen anakuambia bana, kwa sasa hivi mahusiano ni kitu ambacho hataki, lakini the time ikifika kipindi akiwa na mahusiano anataka mshikaji ambaye boxing ni sana ndio sana yani. Wanangu, hii ni Kiswahili TV. Tuko na exclusive kama unavyoona, bila shaka umeenjoy mambo kibao. Neno lako la mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Kwanza watu wengi naomba wanifollow Instagram blackqueen_tz, YouTube BlackQueen TZ. Watakuwa wametisha sana. Afu una kwenye YouTube kuna kile kitu sijui kinaitwaje kile unakibonyeza.
Subscribe.
Iko. Mizo mzungu. Yeah, wasabu pale tunatisha.
Unatuachachaje sasa? Tuache na mamistari hapo, si ndio yamelalaga.
Yeah. E bwana, mini noma toka zamani na wakaza, mini noma bitu kinipa na licha kaza, mini noma afipigo zangu za kiblaza, nikiwa na machizi maskani tunachomaga, wanauliza huyu nani? Ni Black Queen, nimezaliwa bam lokole, nipenda kesi zinguo udanje ndo kauli nyepesi, marage si michacho umeshakula twake nyesi kwenye moja na mbili, mimi ndo muuza sumu, mapenzi yakikutesa njo kwangu nikupe ndumu, nikupe sumu, nikupe dumu kae ukekitako nikupe somo mpaka ushangae. Yesu neni Bwana, lakini usimuite baby wamibaki bubu, afuele ipo kwenye begi, bora kande kuliko biriani simango, kwenye show zao na wavurugia mipango. Yeah.
Hatari sana, huyo ni Black Queen. Karibu sana pia kwa exclusive zingine kama hizo. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe.
Boom.